Kulingana na baadhi ya wakazi na madiwani, jumla ya ndovu wanane wameuawa katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Lakini afisa wa wanyamapori katika mbuga hii Moses Omurambi anakataa madai hayo na kusema ni ndovu wawili pekee waliouawa. Mbuga hii ya Rimoi wilayani Kerio inakadiriwa kuwa na tembo 250, lakini wakazi wanahofia kwamba huenda wakaangamia kutokana na uwindaji haramu.
Wanatumia mikuki sababu hata ndovu yenye tumepata saa kakas yenyewe iko na jeraha.
Jitihada za wanahabari wetu kupenya mbugani ili kutambua mizoga zaidi iliyodaiwa kutapakaa zilikumbwa na pingamizi mbalimbali, ikiwemo mvua kubwa iliyonyesha. Mbali na ukosefu wa ua mwafaka kuzuia wanyamapori kutotoka nje, viongozi pia wanawalaumu maafisa hao wa mbuga kwa kuzembea kazini kiasi cha kuruhusu wawindaji kupiga kambi mbugani. Aidha, wanadai huenda maafisa hao wanashirikiana na wawindaji, madai yanayotokana na hatua ya washukiwa watatu waliotiwa mbaroni kuachiliwa huru bila ya maelezo kamili kutolewa. Kutokana na uhaba wa maji na lishe, ndovu hao wamekuwa wakizurura hata katika mashamba ya wakazi, ndiposa wakashambuliwa kwa urahisi. Baada ya marufuku iliyowekwa dhidi ya uuzaji wa pembe za wanyama hawa kuondolewa katika baadhi ya mataifa, uwindaji haramu umeonekana kuongezeka katika siku za hivi majuzi na hivyo kuwa tisho kwa wanyamapori haswa nchini Kenya ambapo marufuku hiyo bado ipo.
Kuna mwenye alikamatwa juzi alafu akawachiliwa na hadi wa sasa sijajua mali pembe ziko.
John Juma, KTN Leo.